Sasa imebaki tu ni ya uolewe na msiako huko ama.
Hata hiyo he's gonna start tracking down on it. Ajaanza bado, but he's gonna. He's gonna soon start tracking down ati umeolewa.
Na of course ni watu wa shithole countries, not everyone.
Yeah, step by step.
So atasema kama wewe umetoka Afrika na umeoa huko, we si citizen, lakini unaweza kaa na bibi. Juu Trump anaweza sema kitu kaa hiyo.
Yeah, he can change any minute, you know. And this is I think the background with this, why he's doing this, is because, like myself, I'll talk about myself. I went there as a green card holder. 5 years, I became a citizen. So this election, I was able to vote. So he's trying to stop that. That watu, 'cause sasa watu kama sisi, hizo votes zote ziliendea Kamala Harris. Most of us ni watu wenye tulienda huko like green card holders. Sai sasa tumekuwa, ama mtu aliingia immigrant, sai amekuwa legal, amekuwa citizen, because that's my right to vote, you know? So I think anajaribu kusimamisha hiyo because I feel anasikia kama last time that's what let him down. Joe Biden aingia is like a lot of our watu walikuwa immigrants, sasa wamekuwa citizens, wako na same benefits na Muamerica. No, that cannot happen. So I think Trump, because Trump is a really, I like him with his business mind. But ikikamia part ingine ya kudeal na watu, he's very not it. Because even like if you go back to his past, even his dad alisemanga, he's a good business person, lakini kukaa na watu, he's not the best person to do that.
Okay.
You know, so I think for me that's what Trump is aiming at. Kustop hii maneno ati mi ni Mkenya, nimeenda, nimezaa mtoto huko, mtoto wangu sasa ni citizen, ako na rights, anaweza vote, mtoto wangu anaweza simama akuwe president. Because unaona hata venye alisumbua Barack Obama. Oh, hakuzaliwa huku, sijui alitoa paka birth certificate yenye hata sijui ni ya wapi,
Alitoa hadi certificate cho.
Ah, Kaimbo.
Ya Pumwani.
Siaya or something.
Oh, walitoa pumu.
Yeah, like it was a crazy one, you know?
I'm just kidding. Yeah. Yeah.
But Barack Obama alisema no, my dad, yes, alikuwa kutoka Kenya, but my mom.